Wa CMB Bright TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Jinsi na Jinsia. Leo tunazungumzia kwa nini vijana wengi wanapenda kulelewa na vijimama. Niko na wenzangu hapa watajieleza wanaitwa nani. Mimi naitwa Official Jivan. Pia usikose kulike, kucomment pia na kusubscribe YouTube channel yetu CMB Bright TV. Mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook tunatumia CMB Bright TV. Karibu.
Hii ni jinsi na jinsia.
Pia niko na wenzangu hapa studio.
Star pig hapo.
Simba jike.
Mkorea mweusi.
Leo mada yetu inazungumzia kwa nini vijana wengi wanapenda kuingia kwenye mahusiano na wamama waliozidi umri. Tukianza na HB, tuko na HB hapa ambaye huyu sio Mtanzania, huyu ni nani, nchi gani? Mjamaika. Tukianza na Mjamaika hapa. Wewe unaonaje? Kwa sababu kama rika yako hii tunaiona, hii rika yako ni rika zile ambao vijana wengi wanalelewa sana na wamama. Kwa upande wako unazungumziaje?
Mara nyingi kwanza unajua wanaume huwa tunakataa sana mapenzi ya kitoto. Yes, kwa kidogo hawa mama kidogo wanakuwa wanajaribu sana sometime kuendo. Na nadhani unanielewa nikiwa namaanisha kuendo vizuri. Kwa sio kwamba labda wale wanapenda labda kwa sababu ya huruka ya pesa, hapana. Lakini mimi naweza nikawa na mtoto wa kike ambaye ana pesa lakini bado akawa na akili za kitoto. Kwa hiyo mimi nachotaka ni mapenzi ambayo yako reality, yako real. Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye ni mzima ameshapitia vitu vingi, kwa hata ile utoto unakuwa yeye haupo, anachodili yeye kwanza pale anachojali yeye ni mapenzi. Kwa hiyo na mimi pale pia nakuwa nimefuata mapenzi, ndio maana tunakuwa tupo kwenye point hiyo hapo. Sijui umeelewa.
Lakini hauoni mwanamke ni tofauti na mwanaume, kwa sababu mwanamke yeye ni mtu ambaye anazaa. Kwa hiyo akiwa anazaa kuna baadhi ya viungo vyake huwa vinatanuka. Akitoka na kijana wa age ambaye ni mdogo, anakuwa huyo kijana haenjoy kuwa na huyo mama.
Hapana.
Kwa upande wako Mr. Mkorea, wewe kwa sababu age yako kidogo sio age ya kibenteni. Wewe sasa hivi nikikuangalia maybe uko na 40, 42 hapo, kwa hiyo hauwezi kuwa kibenteni. Wewe unazungumziaje rika kama hizi vichali vyetu hivi ambavyo unakuta yeye maybe ana 30 years lakini anatembea na mama ambaye ana miaka karibia 50, 60, unalizungumziaje hilo wewe?
Aise, ni changamoto sana. Na unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Maisha yana mauzauza kibao. Ila kwa upande wangu naona kama ni ufinyu tu wa kufikiria kwa vijana. Unajua mapenzi ni kitu kingine cha tofauti sana. Mapenzi ni hisia unajua. Unapozungumzia mapenzi unazungumzia kitu ambacho kiko ndani ya moyo afu hata hakijulikani ni kitu gani, sawa? Kuna wakati nahisi kama wanaforce hivi, yani mtu unaforce kumpenda mtu ambaye kwenye kichwa chako hayupo. Ukiangalia umri wa mama labda miaka 40, 50, alafu then anadate na kijana labda wa miaka 20, sijui 25 hapa. Kuna vitu lazima utagundua kwamba huyu kijana kuna kitu automatically amefuata kwa huyu mama. Na ukiangalia wengi wenye hizi tabia unakuta wale majimama wenye pesa. Sio majimama wale sijui wakanga miogo mtaani au wauza maandazi. Huwezi kumkuta.
Hata hao pia mimi nimeshuhudia wengi sana. Unakuta wamama pia hawana pesa, lakini unakuta mama anafanya biashara zake ndogo ndogo, anauza lisehemu lake, tunaita mama mboga.
Sio pesa hiyo.
Unaona hawa mama mboga unakuta ana date na kikachalika dogo tu, afu ako kachalika anaishi kwa huyo mama.
Bado tunarudi pale pale. Unajua haya maisha yana level unajua. Sawa. Kuna mtu anafikiria kupata milioni, kuna mtu anafikiria kupata 100 sasa hivi. Kuna mtu anafikiria kupata buku. Sio, unanielewa? Hawa watu hawawezi kukaa sehemu moja kwa sababu kila mtu ana mindset yake. Lakini ukija ukiangalia kwenye swala la vibenteni, kibenteni kama kibenteni huwaga kinatoka kwa, yani majimama ndo wanaowalea mavibenteni. Lakini ukirudi hata kwa wao wauza maandazi, sawa, unamkuta huyu anayemlea ni yule ambaye mpaka akili zake zimefilisika.
Mm.
Anakaa kwa hilo jimama. Yaani maana yake yani kwamba huyo yani hayupo kabisa kwenye maisha halisi. Kama ni kijana ambaye tayari una age ambayo unatakiwa kutafuta maisha yako, afu unakaa kwa mama wa mtu ambaye sio mama yako, wewe akili yako haifanyi kazi. Yaani wewe ni 0.0. Sio, unanielewa?
Lakini mimi nikikukatisha hapo kwanza, kwa sababu na kwa nini kijana anapoishi kwa huyo mama Anakuwa haleti chochote kwenye nyumba, analelewa kama mtoto.
Alete nini wakati yeye ndo kaenda kutafuta kitu?
Kwa hiyo yeye analelewa kama mtoto, yani mama anamlelea kama mtoto wake.
Na ndivyo ilivyo. Na ndio maana nikasema kwamba ni ufinyu. Kwa sababu gani? Unajua kwenye umri wa miaka 25 kuendelea ndio umri ambao kijana unatakiwa kufunguka kiakili na nguvu pia kufanya kitu ambacho kinaweza kikakusaidia baadaye wakati unazeeka.
Sasa na labda na mimi nikukatishe hapo hapo. Watazamaji, leo nimekaa hapa kama balozi wa wanaume, najua mtashusha.
Wa vibenteni.
Wanaopenda kuolewa.
Balozi wa Vibenteni niko hapa leo. Inabidi mshushe komenti zenu hapo, mnipe support.
Hiyo nimeielewa.
Lazima tukubali kwamba kila kitu unachokifanya lazima kiwe kinatumia akili. Sawa, ndio maana tunarudi pale pale mwanzoni point niliyoizungumza kwamba usipokuwa kwenye mapenzi ambayo ni real, kila kitu hakiwezi kaenda sawa. Sasa hivi umeona kwamba unaweza ukawa na mpenzi wako ambao mko kwenye lika moja, lakini bado akawa hakidhi vile vitu ambavyo unavihitaji. Sijui umeelewa vizuri. Na ukija kuangalia, sio ngoja, sio upande wa wanaume au upande wa wanawake.
Vitu gani sasa?
Hicho kitu kipo pande zote. Na ndio maana unakuta kuna watoto wa kike pia wanatembea na mababu. Sijui umeelewa vizuri.
Na babu zao.
Yes. Huenda na wao pia kuna vitu ambavyo hawavipati.
Wanaitwa madanga.
Sawa.
Si tunapata pesa.
Na wao wanataka wanapata hicho hicho.
Tunachozungumzia hapo, ngoja, sisi hatufati pesa kwa wanawake wakubwa au ama hao watu ambao mna
Sasa ngoja, mimi ninachokuja ni hao wanawake waliowazidi umri wana nini ambacho sisi hatuna?
Ah,
wewe,
Sisi kwa sababu sisi kwa wazee tunafata pesa.
yaani huwezi ukaniambia kwamba wewe hapa mapenzi yako kwamba unaweza ukalingana na mtu ambaye analika labda miaka 40, miaka 50. Ni vitu viwili tofauti.
Mimi ni mapenzi yangu ni tofauti.
Hata tukirudi kwenye mapishi, utakavyopika wewe na yeye ni vitu viwili tofauti.
Hapana, mimi napinga.
Utakavyonikea wewe na yeye atakavyonikea ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kashapitia sehemu nyingi mpaka kufikia pale, sio wewe ambao bado uko level yangu. Ndio pale tunarudi kwenye pointi kwamba tunachokataa ni mapenzi ya utoto. Tunatoka kwenye mapenzi ya utoto. Ina maana mimi nikishafika kwenye mapenzi ambayo sikuwahi kutarajia, huwezi ukanirudisha huku chini, ni kitu ambacho hakipo.
Kama kuna kitu nataka kukipata hivi kwa Star Pigi.
Hebu ngoja tumsikilize na Jike Simba hapa atuambie.
Ngoja kidogo nimuulize swali lakini Star Pigi
naomba wewe
Unajua shida mkolea.
Mr. Mkolea, Mr.
kabla kwanza hujaenda huko.
Mkolea, Mr.
Shida mkolea.
Mkolea, Mr.
Yule unajua yule kashanielewa, ndio maana ameamua kunyamaza.
Mkolea.
Yule
Siwezi kukuelewa. Nilikuwa tu
Hata mimi siwezi
lazima nielewe.
nakusikia.
kukuelewa. Hata mimi siwezi kukuelewa
Sio rahisi
Kivipi?
kabisa.
kukuelewa.
Mimi napinga hawa mama wanatuchukulia sisi vijana ambao sisi tuna date nao. Unakuta mwanaume una date naye lakini anatoka na mama amemzidi miaka.
We una hela.
Sema
Issue sio hela.
Hawa wanapata matunzo hawa.
Ndio mimi sina hela.
Issue sio pesa, issue ni mapenzi tu.
Ndio mimi sina hela.
Yaani tunachopata ni mapenzi.
Sikiliza, listen. Ndio mimi sina hela.
Ngoja ni swali nililokuwa nataka nimuulize Star Pigi.
Mimi sina hela, ndio sina hela. Lakini mimi nikienda kwa mzee kule, nikienda kuchukua pesa nikamletea, kuna shida gani? Eh? Si mimi sina pesa.
Sasa hilo swali muulize.
Unajua utofauti huko hivi, nikutolee utofauti.
Yes, ndio kibenteni eh.
Wewe ukienda kudate na mzee, unaweza ukaenda labda kwa ajili ya kumchuna pesa na msifanye chochote, yeye akaenjoy, labda tu mkafanyaje, mkaishia labda kufanya romance na nini, mkaishia hivyo.
We.
Lakini mtoto wa
Ipo hiyo?
Ipo.
ipo.
Ipo sana.
ipo tena mara nyingi, lakini kwa mtoto wa kiume
Ni wewe tu na ubahili wako.
Mimi sio baili, siwezi kufanya upuuzi huo.
ndo hivyo, ndo maana nakuelekeza unisikilize vizuri.
Unakula hela yangu afu siku nini nini.
Lakini kwa mama ambaye ni mwenye lika yake hawezi akafanya jambo lolote kama hujaenda kufanya naye chochote na akakuacha kama ilivyo. Na ndio maana unakuta sasa hivi wivu mkubwa upo kwa wamama ambao wenyewe mnaita kwamba mashuga mami, kwamba akiwa anafanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye anahitaji kitu, yani kitu ambacho yeye anakihitaji kutoka kwangu ni mapenzi, na mimi ninachokitaka pale kwake ni mapenzi, kwa sababu ninaangalia kwamba huku nyuma kwenye hii age ambayo niko nayo lika moja kuna utofauti gani na yeye. Ndio hapo ambapo mimi nikifika kwenye mapenzi yake ambayo yeye ananipa kama sugar mami ambayo wenyewe mnavyoita hivyo, siwezi nikarudi huku.
Hebu niweke sawa hapa. Wewe unapata mapenzi, unafuata matumizi, yani hela hela.
Sio matumizi, mimi naweza kuwa na maisha yangu mengine na pia nikaendelea pia.
Ukienda kwa sugar mami.
Yes.
Unachokipata nini sasa hapo?
Okay.
Ni mapenzi.
Hii haijakaa sawa hii.
Sawa.
Yeah.
Mimi sijaelewa hata mimi.
Sijaielewa hivi.
Inawezekana yeye kwa yeye binafsi akawa yuko sawa, lakini labda
Wewe una kibenti, mimi una sugar mami?
Nani?
Wewe una sugar mami?
anaye huyo
Mbili
Ana miaka mingapi?
anaye yule bibi yake huyo
Ah,
Hela atoi.
anaye
si kama 40 hivi nadhani.
Ah, huyu sio mkubwa.
Atoi.
huyo 40 sio mnani.
Nini?
Hela atoi.
Issue sio pesa, mimi na enjoy penzi basi.
Au sio?
Sio vitu vingi.
Penzi gani sasa unaenjoy kwa mtu amekuzidi umri? Penzi gani unaenjoy?
Kukuzidi umri sio nini? Yaani kitu mimi nachoamini ni usafi na kuja.
Alafu sasa unakuta ambao wanatembea na mashoga mama. Yaani unakuta lijimama likubwa li mtu mzima, lakini alafu unapata likitoto miili kama hizi zenu hizi. Wote hapo. At least mimi ni kidogo.
Wewe mimi sio.
Unajua mwili wa mwanaume sio sababu ya kufanya mapenzi, ni vitu viwili tofauti.
Sasa ngoja unakuta sasa huyo mjimama linene alafu mwili kama huu.
Ndio maana nakwambia
Sasa pale si unaenda kupotea.
Anamnyonya damu. Anamnyonya damu.
Unajua yani kitu ambacho hamjaweza kutofautisha, yani Mwanaume akishafikia age labda ya kutoka miaka 20 kupanda juu, yani huwezi ukasema kwamba eti utamlinki kufanya kitu chochote kwenye masuala ya mapenzi, hata kukutane na nani. Kama nilijali basi bado ataendelea kufungua poli vile vile kama kawaida. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unene wa mwanamke kwamba iwe ni sababu ya mtoto wa kiume mwembamba kwamba kushindwa kufanya chochote. No, bado hai make sense. Ndio maana siku zote wanakuambia kwamba wembamba waleli, lakini treni inapita.
Lakini
Sijui umeelewa vizuri.
Au sio?
Yes. Kwa hiyo wembamba wangu mimi sio kwamba nitashindwa kwenda kufanya chochote na mwanamke ambaye labda ni mkubwa, hapana.
Hiyo nimeielewa hiyo.
Ndio maana bado mimi point yangu itarudi pale pale kwamba tunachofuata pale ni mapenzi na sio pesa.
Hebu niulize swali.
okay, mimi nataka kumuuliza Jike Simba hapa. Wewe mfano ukasikia boyfriend wako anadate mama mtu mzima ambaye ana age kama ya mama yako, kitu gani haswa utakifanya wewe?
Mm. Mimi kwanza nitakachotaka kukijua ni kipi ambacho ni cha ziada ambacho ameacha kwangu afu akakifuata kwa ule mama.
Ndio hicho sasa mtakiwa sasa
Jamaa sikakwambia kule?
Sawa?
mnajiuliza hapo.
Ah, twende sa mdogo mdogo. Labda kwangu ulikosa nini? Yaani hicho ambacho ulikikosa kwa ule mama ulikipata. Aidha inawezekana pia ndo tamaa, kwa sababu pia vijana wengi sasa hivi wana tamaa, wanataka kulelewa. Huo ndo ukweli uhalisia. Hata kama ukitaka kutengeneza, lakini ndo hivyo, kwa sababu yule mama yeye ndo anakuwa ana nafasi kubwa. Kwanza kumbuka, umetoka kwako ulipokuwa unakaa, umeenda kukaa kwa ule mama. Ule mama anakulea kama mtoto wake, yaani umeolewa.
Yaani kifupi kaolewa.
Maana yake wewe sasa utaueleza baadaye huo
Sasa kuna utofauti hapo.
Yaani tuseme huyu ameolewa,
tofauti wawe, yaani wewe
Utofauti ni
tuseme
umeolewa.
kwamba mnachozungumzia nyie kwamba ina maana kuwa mtu kibenteni sio lazima ukae kwa mwanamke labda kwamba labda unakaa kwake kila kitu.
Mm.
No, kwa sababu ukija kuangalia kuna asilimia nyingi ya vijana ana mahusiano na mtu ambaye amemzidi lika lakini hakai kwake na hafanyi chochote.
Basi sawa, okay, hebu ifanye kama ni hivyo, ifanye kama ni hivyo, unakaa eh, ifanye amna, sio movie, sio
Sijui mnaelewa vizuri. Hiyo hapo mnaizungumzia nyie ni vitu ambavyo viko kwenye movie. Watu wanaona kwenye movie kwamba vile vitu vinafanyika.
Usitupeleke kwenye movie.
movie, sio movie
Iko kitu ni rahisi.
Tunazungumzia kwenye movie.
bwana, sio
kwenye movie.
Iko kitu ni
movie.
Lakini ukirudi
live.
Angalia ano, yani
kwenye reality maisha ya.
Yaani nimesha kukutana na maisha live si mara moja si mara mbili.
sawa, hebu wewe fanya kama vile sawa, ndo unaishi kwenye geto lako, alafu na huyo mazee sawa, lakini ndo linakumiliki sasa, kwamba tunasema kwa nini tunasema kwamba ni kwa sababu unataka vitu rahisi, umeelewa?
Kama
Unataka vitu mseleleko, kwa sababu ukishaona ile mama linaweza kwanza kumbuka, mtu mzima anapokutaka maanake lazima atakuwa anajua jinsi gani ya kukuendo wewe, anakukamata kipi?
Unajua kitu ambacho mnashindwa kufunguka hapo ni kitu kimoja. Huo mseleleko ambao mimi nataka mnifafanulie, yani kwamba mimi nimefuata mseleleko ni upi?
Eh.
Kwa sababu nimesha kufafanulia kwamba
Si unataka kulelewa, unataka kufunguliwa kwa namna gani tena?
yani mimi sijafuata kulelewa, yani
Yaani
Unataka
no.
umesikia?
mseleleko.
Mimi nimechofuata pale nimekataa mapenzi ya utoto.
Ngoja ni mchane huyu kija.
Huenda ndo kitu ambacho nimeona utofauti kwa yule mtu ambaye niko naye sasa hivi. Sijui umeelewa point yangu hapo.
Kitu kilichokuwepo kwenye vibenteni, wewe maybe wewe unazungumzia the way wewe ulichokifata kwa huyo jimama lako, lakini kilichokuwepo kwenye vibenteni ni vijana wa kiume kufata maisha rahisi kwa majimama.
Yeah. Mm. Yaani wanataka maisha rahisi rahisi,
Yes.
Yaani hiko ndo kilichokuwepo.
anataka tu sina nini,
Sasa changamoto inayokuja hapa ninachokiona, maybe maisha yako wewe unayaleta kwa sababu wewe unajimama, hatujui tumeulipata pata vipi. Unataka kulileta kwenye vibenteni hapa.
hatuwezi kujua.
Yaani hapa kinachozungumziwa kwamba vijana wanapenda maisha rahisi kuyapata kwa majimama. Na ndio maana kuna kitu kimoja waga vijana wengi waga wanapenda kwenda gym nini kutengeneza six pack ili wavutie majimama, hata wakikutana nao wamejiona watoto wa mjini wapige show ya kibabe, yani show ya
Mm.
Sasa kitu ambacho hamjaelewa hapo, yani watu wa pembeni wanavyochukulia kile kitu wanahisi hivyo ambavyo nyewe mnafikiria kwamba tuna
Mm.
Hatuhisi huo ndio
Mm.
ngoja nikuelekeze.
kweli kwa sababu tuko kwenye jamii ambayo tunaiona.
Mm.
Watu wa pembeni wanavyoangalia, walioko pembeni wanaona kabisa kwamba hawa wanafuata maisha ya mtelemko.
Mm.
Lakini mimi naweza nikajitengenezea mazingira ya kumpata huyo mama kwa ajili kwamba nimeshaonja ladha ya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho nimekizoea nyuma.
Wewe
Sijui umeelewa vizuri?
Sasa
unajizungumzia wewe kama wewe hapa.
Yes. Sio mimi tu, hata vibenteni wengine ambao mnaniangalia hapa nadhani mtashusha comment kwa sababu mimi ni balozi wenu na imani kwamba hamtoniangusha hapa.
Sasa Balozi wa Vibenteni.
Tunachozungumzia ni kwamba yes.
Vibenteni ambao mko mnatutazama sasa, dondosheni comment yenu hapo, mtueleze ambao ni kipi sahihi kwa hawa vijana wetu ambao wanapotea sahihi.
yani
Wengi wanapenda kutembea na watu wamewazidi umri, na wengi wanapenda kulelewa na wamama. Yaani unakuta sahihi kijana yeye unakuta na maisha yake tu kawaida, lakini unakuta anaenda kulelewa na hata sio mama tu, binti tu, unakuta analelewa na binti. Hasa tunajiulizaga huyu kijana ni nini, kwani hana nguvu za kufanya kazi? Ndio kama hao sasa, unaona, ndio
Unajua mara nyingi sasa
ana
kama hawa.
hivi kitu ambacho kimekuja kutake over ni kwamba Mapenzi yamekuwa na mkanganyiko wa vitu vingi.
mm. Mm.
Mimi naweza kuwa niko na wewe hapa, lakini uko very busy kupita maelezo.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri. Hata kama nitakucheki ndo zile kwamba unakuja kusikia sijui mara ameniblue-tick, mara amefanya hivi. Yaani mapenzi ambayo yako kwenye lika, kwenye age yani ya kuanzia miaka 20 mpaka 30 yana vurugu mechi nyingi.
Mm.
Hayaeleweki.
Kwa hiyo nitakachokuja mimi kukipata ambacho labda nakuja kujikuta kwamba nimeingia kwenye sekta ambayo naona kama surprise, yani niko kwenye dunia nyingine. Huwezi ukaniambia kwamba eti mimi nimefuata mtelemko. Alikadhalika mimi kule nimekutana na kitu ambacho ni special ambacho sikuwahi kukiona wala kukisikia popote. Kwa yule atakavyokuwa ananikea ndio hali ambayo watu wanaweza kuchukulia kwamba mimi nimefuata mtelemko. Niko radhi mimi niingize bajeti zangu ama nifanye kile kitu kwa ajili ya kuonyesha kwamba yule mtu ndo ananimiliki kwa sababu age alionayo ni age kubwa.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Mm. Yeah.
Sio rahisi nyie kuamini kwamba yule mtu mimi nimemmiliki au nimefanya chochote.
Mm.
Ndo hapo tunarudi kwenye yale maisha ya watu wanaotuona pembeni, wanajua kabisa kwamba yule mtu anamilikiwa na mtu fulani. Halikadhalika ukija kuangalia, huenda mimi kuna bajeti zangu ambazo ninaziweka, lakini watu wa pembeni mtakaokuwa mnatizama mnaona kabisa kwamba huyu mtu aliyemweka pale ndani ni yule mama.
Mm.
Kumbe sivyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ninachokuwa nimekimbia mimi huko point yangu, umenielewa vizuri?
Lakini Huyu jamaa unajua sisi
Ngoja.
Huyu kweli
tunasemea.
Mimi ninachoongea ni nitakiwa
balozi wa vibenteni. Maana naona anajaribu kutaka
Anaongea point.
unielewe.
kuvitetea
Msikilizeni pointi yake.
Sio kwamba najaribu kutetea
vitu ambavyo haviko sahihi.
Mm.
na
Msikilizeni pointi yake. Mr. Mkorea na Madam Simba, msikilizeni pointi yake.
Mm.
Anaongea pointi moja nzuri.
Mi pointi yake inanitoa kwenye mada.
Mimi pointi yake inaniingia kidogo.
umeona?
Msikilize pointi yake. Yes.
Yes. Kwa mimi naporudi kwenye point ni kwamba mara nyingi ninaweza kuwa nimevurugwa labda na mahusiano.
Mm.
Mwanamke wa kwanza amenivuruga, mwanamke wa pili amenivuruga, mwanamke wa tatu.
Mm.
Yaani inakuwa ndio ile kwamba tunasema kwamba unabonyeza bonyeza maembe kwamba unaangalia kwamba yupi ambaye ni sahihi, lakini bado pote unakutana kwamba ni flat. Kwa hiyo utakachokifanya imeweza kuwa inatokea tu from nowhere ukajikuta umeingia tayari kwenye mapenzi, lakini kwa mwanamke ambaye tayari amekuzidi rika, huenda ni katika kutokuelewa ama katika kutarajia kwamba umeingia kwenye lile penzi. Kitu utakachokuja kukutana nacho huku ni kitu kingine tofauti ambacho hukuwahi kutegemea, ama ina maana ile pressure na stress zinakuja kupunguziwa na yule mwanamke. Halikadhalika kama una kitu chochote huko radhi uamue kuwekeza kitu sehemu yoyote kwamba bwana nataka sasa tukakae sehemu fulani ili mradi uweze kurefresh mind. Sijui umeelewa vizuri.
La, la.
Ndo hapo tunarudi kwenye pointi kwamba watu watakaokuwa wanawatizama nje wanakuona kwamba wewe umehifadhiwa na yule mwanamke, ili hali kwamba wewe umefuata pale ni mapenzi na kitu kwamba ambacho huwezi ukaniambia kwamba utarudi kwenye stress huku ni kitu ambacho hakipo. Kwa ni bora ukubali kuvaa ule mshipa wa aibu kwamba watu watakavyoniona mimi fresh lakini na enjoy.
Mimi nina swali hapo.
Benteni anajitetea sana.
Mimi nina swali hapo. Ngoja, mimi nina swali hapo. Sawa. Unasema jamii inaweza ikakuchukulia kwamba umefata pesa lakini wewe ndo pesa yako inatumika pale.
Yes.
Sawa, but you don't care the way wanavyoongea kwa sababu unajua unachokifanya ni nini.
Yes.
The end of time mmegombana, alafu wewe ukatimuliwa. Hebu niambie hii picha kama pale ni kwako, yani kila kitu cha kwako, yani fresh
Tena unachukuliwa na mifuko na ametoka huko.
Sasa hapo kwenye
fresh
Yaani
kutimliwa
umekalamia, afu then ukatimuliwa, imekaje hii?
unawekewa nguo kwenye mfuko, shika huko takataka mfuko, ondoka.
hapo kwenye kutimliwa naongea na vibenteni wenzangu hapo, mambo mnanisikia. Kuweni makini kwa sababu hata kama penzi limekulevya isifikie wakati sasa tukaenda kuweka in deep kila kitu mpaka kadi za benki kila kitu na nini, kwa sababu hivyo vitu sio kwa sisi tu. Tunaona hata watu kwamba mtu anaweza akamwamini mtoto wake akaamua kumpa kila kitu, mwisho wa siku yule mtoto anapita hivi. Halikadhalika hata tunaona hata mtu labda ameoa, mwisho wa siku anawekeza kila kitu kwa mke wake, mwisho wa siku ndo vile vitu.
Hapa sisi tunazungumzia vibenteni,
Sasa Vibenteni
Ndo hapo
tuachane na masuala ya ndoa.
hatuzungumzii ndoa, hatuzungumzii familia hapa.
niko na kuelewesha ili uweze kunielewa kwamba natolea mfano kwamba hicho kitu yeah?
Ukishaelewesha jibu hilo swali hilo. Maana swali naona bado lina hang hang tu, bado swali langu sijapata jibu.
Hapana. Hiyo swala la kusema kutimliwa ndo niko narudi kwenye point kwamba vibenteni wenzangu ambao wananisikia sasa hivi kwamba hata kama tunakuwa tumeingia kwenye penzi basi tutumie akili zingine za ziada, kwamba usiingie kwenye penzi kwamba
Yaani utumie akili ya kuteka ule mwanamke zaidi au utumie akili za.
no. Yaani ni swala kwamba unajua mtu unaweza ukaingia kwenye mapenzi afu ukaingiza miguu yote miwili afu kwa sababu tu kwamba una enjoy basi kile kitu
Kwa hiyo unataka ukiingia kwenye hao mapenzi ya huyo mama unaingia mguu mmoja kwanza.
Ai, mguu mmoja mmoja anabaki nje.
Alafu unajua ni nini?
Na wakati umeshasema umeshampenda.
ngoja, kuingia mguu mmoja kuna maana nyingi.
Unajua nini?
Mm.
Ninachomaanisha kwamba kuna ile mtu anaingia in deep, ina maana kila kitu anamwamini yule mwanamke basi. Kwa kuwa mimi nataka niwaaminishe watu pembeni kwamba wewe ndo unanilea na niweze kupata sifa kwamba mimi napendwa zaidi, ndo maana yule mwanamke labda naweza nikaenda na kwa najigamba kwa wanangu tu mtaani kwamba yule mwanamke tu kanipenda from nowhere, lakini sisi tuna mambo yetu tumefikiria huko.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa kile kitu kinakufanya wewe unaingia in deep, ina maana kila kitu unaenda unawekeza kwa yule mwanamke na unamwamini. Kumbe pale tayari hayo pia ni makosa tunakuja kuzungumzia baadaye. Ukija kutimiliwa ndo Tunakuja kuleta mada kwamba
Sasa kwa nini uishi kimkakati na kati yani wewe kwenye maisha
Yaani
ninaishi kimkakati kutokana kwamba
yako unaoishi na huyo sugar mami wako unaishi naye kimkakati?
sio
Yani likitokea
sijaelewa elewa.
kimkakati, nachomaanisha kwamba mimi pale nimefuata mapenzi na sipo naye kwa ajili,
nikisanuka,
Mapenzi,
ngoja.
yani
unafuataje mapenzi na mama mtu mzima?
Unajua mimi nimechofuata pale mapenzi simaanishi kwamba nimeingia naye deep kwenye mahusiano kwamba yule nitamuoa.
si ndio umesema?
Uwezo kuna utofauti hapo, uelewe.
Lakini una kisichana chako pembeni.
Kwa hiyo unafanyaje?
No, ninaweza nisiwe na msichana lakini nimekaa naye kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu mengine, kuepukana na zile stress za mapenzi.
Maana si ndio unakaa kwa tahadhari.
Kwa hiyo inakuwa hauna future na huyo mama.
Umeelewa vizuri? Na kwa sina future.
Sasa umefuata nini kwake?
Nini? Nielewe tofauti, nimekwambia nimefuata mapenzi. Nimeachana na mapenzi ya utoto, nimechokutana nacho kule.
Swali langu kasi sijapata jibu.
Umeelewa vizuri point yangu hapo?
Huyu bwana
Sijaelewa, hata mimi sijaelewa.
Mimi
anatulisha togo hapa
Mimi
kuna vitu
sasa.
sija no, mimi
Changanya.
fulani mimi actually
unajua wanaotizama sasa hivi waliokuwa wanatusikiliza tokea mwanzo wananielewa. Mimi sijazungumza kwamba nimeingia naye deep kwamba nitamuoa ama nina mkataba naye wa kuishi naye milele.
sawa.
Nimechozungumzia kwamba nimetoka kwenye mapenzi ya stress, nimekuja kukutana na mapenzi mengine ambayo ni surprise kwangu. Kwa hiyo nitakuwepo hapa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuihandle akili yangu na kuendelea kusurvive kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo naona kwamba vina make sense. Sijui umeelewa vizuri.
Na kwa nini usitafute mwanamke ambaye hawezi kukupa wewe stress?
Yupi kwa usawa huu?
Lakini wapo wengi sana kama sisi, si ndio?
Mwanamke gani? Usawa wewe hapo.
Kama sisi. Yes, si ndio?
Alafu pia
Kwa kipi? Yani kwa kipi?
Mimi hebu ngoja kidogo.
Sisi unamtreat
alafu pia unajua
Achana nao hawa, achana nao hawa, watazidi kupoteza.
vizuri.
Achana nao hawa, achana nao.
Yani
Unamtreat mpenzi wako vizuri.
sio achana nao. Achana nao bwana.
98% wanawake wanachangia sana stress za, yani ndio maana ukija kuangalia wanaojiua sana kwenye mapenzi ni wanaume. Sijui umeelewa vizuri?
Hilo mimi nakusupport, hilo mimi sio kibenteni.
Umeelewa vizuri?
Hilo mimi nakusupport kwa mimi sio kibenteni.
Sasa wewe unafikiri kwa mfano umempenda sugar mami amekufukuza na wewe una direction yote, usijinyonge, usijiue.
Wanaojirusha kwenye magorofa. Nini?
Mwisho wa siku unafukuzwa.
Unajinyonga vipi? Yani kwa umaarufu gani kwamba ujinyonge kwamba umefukuzwa, kwamba wewe ni nani?
Wanaojinyonga wao wana umaarufu gani?
Nini? Hapana, hapana.
Mimi swali langu lilikuwa yani mwanaume uko na jimama lakini pesa yako inatumika.
Mm. Mm.
Umelipa kodi. Sawa, kwenye mjengo ambao unaishi, kama unaishi naye ama unaishi mwenyewe whatever.
Yes, sawa. Mm.
Sawa.
Hawalipagi renti ya wanaume vijibenteni.
Lakini hela umetoa wewe.
Mm.
Then mkasumbuana, mkagombana, ukatimuliwa. Hii inakuwa kuwaje? Swali langu ndo lilikuwa liko hapa.
Vibenteni
Okay.
Yaani inakuwa kuwaje
hawalipagi chochote.
Ndo hapo ambapo sawa.
kama sio ulikuwa unahudumiwa?
Ngoja basi nikujibu swali lako.
Vibenteni hawalipagi chochote.
Ngoja nikujibu swali lako. Hicho kitu kinachokuja kutokea hapo, ndio maana nilitaka kutoa mfano mwanzoni, hamkutaka kunipa chance niweze kuelewesha vizuri. Kuna ile kwamba sawa, nimeshafika pale, nimeona kabisa kwamba hichi kitu hapa nilipo mimi ndiyo sehemu sahihi ya kupumzisha akili yangu. Sijui umeelewa vizuri.
Ni sawa.
Kwa kile kitu ambacho mimi ninacho, kwa kutokutumia akili ninaamua kuwekeza moja kwa moja. Ina maana kama ni mizigo yote ya babu sijui nini, kibegi chote mimi naenda kukabidhi pale kwa.
Yaani umepata kibundo unampa mama.
Ndo niko namaanisha kwamba utofauti wa fikra sasa za mtu, kwamba umeenda pale usiingie in deep, kwamba target kwamba hapa nipo kwa ajili ya kupumzisha akili yangu kwa muda, lakini maisha yangu sio hapa. Umeelewa vizuri? Tunaishi nao lakini sio kwa future. Tunaishi nao kwa ajili tu ya kupunguza stress za muda ambazo tunakutana nazo. Sijui umeelewa vizuri, ndio point yangu mimi, kitu ambacho nazungumzia sasa hivi. Kwa vibenteni wengi wanaishi kwa staili hiyo. Ukiangalia vibenteni wengi sio kwamba, yani utakuta kabisa kwamba kibenteni kaishi na mtu
Manake vibenteni wengi hamna mapenzi ya dhati.
Jamaa usimuelewe.
Hakuna mapenzi hapo.
yani kuna mapenzi ya dhati.
Ndo mwisho wa siku mnatimuliwa huko.
Sasa wao
Mapenzi ya dhati yako hivi. Ndio maana hiyo kutimliwa ndio ile kwamba yeye na yeye pia anakuwa ameshaingia in deep. Maybe amekutana na yeye pia, na wewe pia una kitu ambacho ni surprise kwake. Kwa yeye akili yake, kwa akili sasa za wanawake, haangalii kwamba ile yeye analika kubwa kwako. Yeye atakachojiwekea kabisa anaona kabisa kwamba huyu hapa ni milele mimi na yeye. Lakini wewe pale umeingia kwa target. Kwa ndo hapo ikitokea mistake ndogo ndo hapo kunakuja kutokea matatizo ambayo hukutarajia.
Okay.
Hapo kwenye target unajua pointi zako mimi zinaniingia akilini, ila unanikwepa sehemu ndogo sana.
Mm.
Yaani sehemu ndogo sana. Sawa. Nachoamini hata mimi kwamba vibenteni vinaingia kwa majimama kwa target.
Yes.
Tunachotofautiana kwamba wewe unasema target yao wamefuata mapenzi ya dhati.
Mm.
Lakini kiuhalisia kwamba target yao wamefuata huduma. Na ndio maana inatokea kwamba pale wamekuja kwamba jimama anapokuja kugundua, mbona simuelewi elewi huyu? Anaona kumbe huyu mi ananitu, yani hayuko serious kama vile anapomchukulia. Hebu begi nje sijui nini, sometimes anachagua hii nimekununulia mimi, achana nayo. Boxer hii nilikununulia mwezi ujao iache.
Unajua paka ni hapa pia nitetee hawa watu ambao mnawaita mashuga mami. Unajua hata yeye mwenyewe mpaka kuja kuamua kuingia kwenye mahusiano na kijana mdogo, kuna vitu vimeshamchosha. Sijui umeelewa vizuri?
Mimi nakusoma.
Yes, na yeye anatamani kupata kitu ambacho ni tofauti. Huenda pia kwenye mapenzi yake amekutana na watu pia ambao wamesha Mvuruga akili mpaka kufikia pale. Kwa mwisho wa siku ngoja.
Sometimes vile vile unakuta yani lika yake inakuwa show yake haieleweki eleweki.
Yes. Yes, anaamini kabisa kwamba nikipata kijana pia ataweza kuchangamsha akili yangu.
Kwa hiyo anakuja kwa vijana huku
Kitu cha kwanza, anaamini hivyo.
na damu pia.
Kwa hiyo akija kukupata wewe kijana afu mwisho wa siku tayari naye anaingia in deep. Ndo pale ambapo ikija kutokea tatizo ukafanya mistake ndogo tu ambayo hukutarajia, yuko lazima afanye kitu chochote ama anaweza akakuua. Kwa hiyo ndo maana bado niko naelewesha pia vibenteni wenzangu, tuwe makini. Sio kwamba tunaingia in deep kila kitu tunanili. Yeye anakuja kwako amefuata mapenzi na wewe umefuata mapenzi kwake.
Sio hela.
Lakini tuangalie kwamba tunaishi vipi kwenye ile session.
La.
Tukielekea mwishoni mwishoni, una kipi cha kuwashauri madam wetu hapo Jike Simba Jike, una kipi cha kuwashauri vibenteni na pia ambao ni watu ambao wanatutazama pia wanapenda kujifunza mengi zaidi kupitia sisi?
Mi kwanza bwana, ushauri wangu ni kwa hao vibenteni. Japokuwa Mr. PD amejaribu sana kujikakamua. Yaani kakajikakamua kweli.
Amejikakamua kweli, ameongea kuliko sisi.
Ila mimi sijamuelewa bado.
Yaani ameongea kuliko sisi.
Sijamuelewa.
Hauwezi ukanielewa kwa sababu bado hujaingia kwenye sekta hiyo, ila siku
Kibenteni wanaongea.
Lakini
ukiingia kwenye hiyo sekta, ukiingia kwenye hicho walioingia kwenye hicho chama ndo wananielewa mimi sasa hizi.
Hiyo sekta sijaingia, alafu na ushahidi. Na watu kama watatu nimewashuhudia wanalelewa.
ndo mnisikilize sasa.
Tena kuna mmoja alikuwa analelewa na bosi wangu, afu akatolewa mbio siku kenda kanyang'anywa Prado.
Ehe, yani sikilizeni sasa.
Utanambiaje amfuatie hela nyi vipi?
Kwa hiyo bana, kuwekwa kibenteni kwa sababu aliokuwa anaisema yeye kwamba aidha labda amevurugwa kimahusiano labda na watu ambao wana age sawasawa na yeye, inawezekana ikawa ni sababu, lakini pia sababu kubwa, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kumilikiwa. Sawa? Hakuna mwanaume anayependa kumilikiwa, hayupo. Mwanaume yeye ndo anayetakiwa kumiliki mwanamke, sio mwanaume amilikiwe, kwa sababu na athari utakayoipata utakapomilikiwa na huyo mama, manake hautakuwa huru, manake itakubidi utembee kwenye sheria za yule mama, na ukienda kinyume na hizo sheria zake,
Kweli kabisa. Kumiliki. Sawa sawa. Na sio kumiliki mwanamke tu, hadi kumiliki mali. Na ndivyo vinavyowakuta. Wanatimuliwa.
Ni makubaliano tu, yani jinsi ambavyo mmeamua kukubaliana.
manake hayo makubaliano ndo ndani ya hizo sheria, hayo makubaliano.
Yaani sheria haziwezi kuwepo kabla ya makubaliano, ni kitu ambacho hakipo. Yanaanza makubaliano kisha zinafuata sheria.
Oh. PD kaamua.
Humo kwenye makubaliano ndo kwenye sheria. Mfano, ili tukubaliane tuwe na wewe, password ya simu yako natakiwa kuijua, afu ya kwangu uijui, si uko chini yangu? Kwenye makubaliano hapo sawa mama.
Ukigoma hamna msosi hapo.
Yaani unajua mara nyingi watu wanaanza kukubaliana, wakishakubaliana hichi kitu sawa tunakipitisha sawa. Kikishapitishwa ndo waga inafuata sheria kwamba sheria ili hichi kitu kiende hivi tunatakiwa tuishi kwa mikakati hii.
Kwenye uhalisia wa kimahusiano, anayekuwepo juu ndio anayepitisha sheria, iwe umeikubali iwe hujaikubali, umeielewa hujaielewa.
Sasa
Hata kwenye ndoa tunavyozungumzia, mfano mimi leo hii nimekuja nimeoa, sawa, mke wangu nitakayemuoa, nitakachokizungumza mimi kwake kakielewa ni sawa, hajakielewa ni sawa. Siwezi kumwambia bwana mke wangu sitaki yani tujadiliane kuvaa nguo fupi au ndefu, kitu ambacho hakipo. Mimi ndo nitakamwambia sitaki nguo ndefu.
wewe ndo takiwa umsikilize.
Umependa utavaa nguo ndefu, hujapenda utavaa nguo ndefu, kwa sababu mimi ndo nimeongea. Tukirudi kwenye vibenteni, wale majimama ndio wanao control maisha yenu. Wewe ukikataa, ukielewa sawa, usipoelewa sawa.
Ukikataa una nini?
Ni wachache sasa wanaishi hivyo.
Ndio hivyo.
Wachache tena.
Anajitetea sana, anajitetea sana.
Yaani wewe hiyo ni life yako, yaani
Huyu ni balozi, siku zote mabalozi ni mabalozi, ni watu
Mimi nimesimama hapa unajua
wewe hiyo umemweza.
wanaowakilisha watu.
Chawa
Yaani wewe huyo sugar
nyie.
anawakilisha, chawa anayewakilisha, chawa ambaye anawakilisha aka timu Vibenteni.
mami wako umemweza, lakini.
Hawa ndo vijana wetu wa Kitanzania na vijana wetu wa Kiafrika ambao wengi sasa hivi wanapenda kulelewa. Vijana wengi hawapendi kufanya kazi, wanataka maisha ya mteremko, wanataka ma iPhone macho matatu. Kwa hiyo inabidi tutafanyaje? Inabidi tuzoee tu. Mtazamaji wa CMB Bright TV, dondosha komenti yako hapo, pia sisi tutaipitia komenti yako. Usikose kulike, comment pia na kusubscribe YouTube channel yetu CMB Bright TV. Mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter tunatumia CMB Bright TV. Ni mimi mtangazaji wako aka Official Jivan. Wakati mwingine na kwaheri.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.